Tuone nini kitatokea. Tuangalie burudani. Waandaji wa muziki wa kizazi kipya, yani producers, wamesema wamefanya kazi nzuri ya kutengeneza muziki huo kwa mwaka 2016 na wameweza kuutangaza muziki huo kimataifa. Mmoja wa producer hao, Sebastian Mhina aka Christon, ameambia TBC kuwa bado wanamuziki wote wa Bongo Flava wanaamini na wanawatumia waandaji wa muziki wa Kitanzania.
Naona mziki wa Kitanzania katika level za kimataifa zaidi, kwa sababu tumeshuhudia wimbi kubwa la wasanii wa Tanzania sasa hivi wana record videos nje na nini, wanatumia director wa nje, lakini kwenye upande wa production ya audio bado nimeona maproducer wa Bongo bado wanaweza kumudu vizuri, na ndo watu wanaofanya vizuri sasa hivi kwa Afrika na duniani kwa pamoja, kwa sababu pia ukimzungumzia msanii kama Diamond au Alikiba, wasanii wanaofanya vizuri wote wanarekodia muziki wao Tanzania, video tu wanafanya nje. Kwa hiyo nafikiri maproducer wa Bongo kwa sasa hivi tumepiga hatua kubwa.
Mimi ni mvuvi toka kaskazini baharini, sina chochote mfukoni, sihusiani kabisa na madini, hivi nitakupata na nini? Usiku kucha.
Ya huo ni moja.